Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi lambiyai wa imami lmursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watizamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Ngome ya Elimu, mupo nami ndugu yenu Mudrik Ramadhan Salim katika mada yetu ya akhlaq, na leo katika mada hii insha Allah tutazungumzia neno arrahma. Akhlaq ambayo jina lake imechukua ni arrahma. Arrahma ni kwa maana ya rehma, lakini vile vile arrahma pia inapakana na neno alhurma kwa maana ya huruma, lakini arrahma ni rehma kwa sababu hata tukitizama ndani ya Quran katika Suratul Fatiha, bismillahi rrahmani rrahim. Kwa hiyo rahmani rrahim ndo istishhadi katika kipengele chetu hichi cha hii mada ya arrahma. Lakini neno hili ndani ya Qur'ani limetajwa katika aya tofauti tofauti, sura tofauti tofauti. Katika miongoni mwa aya ambazo zimetajwa ni katika aya inayosema wa rabbuka alghaniyu dhurrahma, wa rabbuka alghaniyu dhurrahma, na Mola wako ni mkwasi mwenye rehema. Hii ni katika aya imetajwa neno hili arrahma katika Suratul An'am aya 133. Lakini tukitizama aya nyingine ambayo inasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, wainamishie wazazi wako wawili bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma. Ikisha waqul rabbi, kisha useme e Mola wangu, irhamhuma, warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilivyokuwa mdogo. Kwa hiyo hapa janaha dhulli min arrahma tumekuta tena neno hili hili arrahma, lakini hapa limetumika kwa maana kama kuonea huruma wazazi wako wawili. Hiyo ni Suratul Isra aya ya 24. Ndugu zangu wa Kiislamu, tabia hii ya rehma, mwenye tabia hii ya rehma inaonekana ni kana kwamba tabia hii haikuwekwa hasa kwa mtu. Tabia ya rehma ni tabia yake Allah tabaraka wa taala, ama huruma ni tabia zetu sisi wanadamu kuoneana huruma. Ndio maana tukisema bismillahi rrahmani rrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wanaorehemewa ndiyo sisi wanadamu, lakini rahma, anayetoa rahma ni Allah tabaraka wa taala. Na wala hutamsikia mtu akisema kumwambia mwenzake, wewe una rehma sana, wewe una rehma, nigaie na mimi hiyo rehma. Kama mtu tunavyotakiana kwamba unamwambia mwenzako, dua zako wewe ni makbuli, basi na mimi niombee dua. Hii rehma special anaotoa ni Allah tabaraka wa taala kumpa mja wake, na anatoa kutokana na vigezo vya mja yule, kutokana na alivyofikia mja yule daraja yake. Lakini huruma wanaweza wakapata waumini na wasiokuwa waumini, lakini muumini wa kweli haswa basi akiwa na huruma ndo imani yake inakuwa na inapendeza zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wenye huruma huwaonea huruma Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Mtume akaendelea kusema irhamu ahla lardhi, waoneni huruma watu wa ardhini, yarhamkum man fi samai, atakuoneleeni huruma aliyekuwepo juu mbinguni, ambapo hapa ikikusudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hadithi hii vile vile pia tumeona arrahimuna yarhamhum rrahmanu, ikaja irhamu ahla lardhi yarhamukum man fi samai, Warahimuna, wenye huruma, yarhamuhumur rahmanu, huwaonelea huruma mwingi wa rehma ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ikisha hadithi hii Mtume akaendelea kusema irhamu ahla al-ardhi, woneni huruma watu wa ardhini, watu tunaoishi nao hao tunatakiwa nao tuonelee huruma. Kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu wasiojiweza, kuna waliokatikiwa na safari zao. Hawa wote wakihitaji kwetu mahitaji tunatakiwa tuonee huruma. Ndio maana irhamu ahla al-ardhi, waoneeni huruma watu wa ardhini, yarhamukum man fi samai, atakuoneleeni huruma aliyeko mbinguni. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada hii vile vile ni pana, ni mada kubwa sana. Kama tutaamua tuizungumze mada ya rehma, basi tutachukua muda wa ziada, tutachukua muda mwingi, masaa mingi, lakini tutoshekeni na hapo. Inshallah, Allah akitujalia, tutakuja kuonana katika kipindi kinachokuja katika kipengele chengine. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.